Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu ili niweze kuwamegea yale ambayo yamejiri. Rais William Ruto ameweza kulazimika kupunguza makali yake ya kutaka kupunguza ushawishi pamoja na umaarufu pamoja na mamlaka ya Rigathi Gachagua ndani ya chama cha UDA kwa kutaka kuweza kuunda nafasi zingine mbili za msaidizi wa mkuu wa chama cha UDA. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So katika mkutano ambao tunaambiwa kwamba uliweza kufanyika upande wa STATEHOUSE, William Ruto was humbled. Rigathi Gachagua aliweza kutishia kwamba ataondoka endapo watazungumzia kuweza kuunda nafasi za ama nafasi zingine mbili za msaidizi wa chama cha UDA. Na nielewa William Ruto ameweza kulazimika vile vile kuweza kufanya haya baada ya Rigathi Gachagua kuanza kuandaa mikutano ya kisiasa nyumbani kwake upande wa Karen, ambapo anawashawishi MCAs kutoka Nairobi ambao ni kutoka, yani MCAs kutoka Nairobi ambao wako ndani ya chama cha UDA kuweza kumpigia mbunge wa Embakasi North Bwana James Gakuya kuwa mwenyekiti wa chama cha UDA tawi la Nairobi na kuweza kumtema nje Johnson Sakaja. Sakaja na Rigathi Gachagua inaonekana kwamba hawaendani vizuri, and that's why unaona Gachagua ameanza kuwaita ama aliweza kuwaita MCAs wa Nairobi upande wa Karen na kuweza kuwaongelesha wampigie Bwana James Gakuya kura. Hiyo ilikuwa ni by the way. Katika makubaliano mapya, katika mkutano ambao ulikuwa unaendelea upande wa STATEHOUSE ambao Rigathi Gachagua aliweza kutishia kwamba ataondoka, wameweza kukubaliana kwamba wataunda nafasi mbili za assistant deputy party leaders, na wawili hawa watakuja kupigiwa kura. Haya yote yanafanyika baada ya hapo nyuma William Ruto, Cleophas Malala pamoja na wengine kuweza kupropose kwamba kuwepo na 3 deputy party leaders ambao watakuwa wanamsaidia William Ruto kazi, ambapo tulikuwa tumeambiwa kwamba Rigathi Gachagua atakuwa ni deputy party leader number 1, Musalia Mudavadi deputy party leader number 2 and Moses Wetangula deputy party number 3. But Rigathi Gachagua rejected that motion. Na nielewa. Rigathi Gachagua aliweza kureject akiwa anataka kusalia kama msemaji wa chama cha UDA past 2027. So baada ya 2027 endapo William Ruto atashinda kiti cha urais, unajua kutoka hapo William Ruto hatakuwa na haja ya kukua party leader wa chama cha UDA. So Rigathi Gachagua aliweza kumulika past 2027 akasema kwamba hawa watu tukiwa watu watatu kama deputy party leaders ndani ya chama cha UDA itakuwa ni vigumu aweze kupata uongozi wa chama cha UDA past 2027. Kitu kingine ambacho kiliweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kupinga maamuzi haya ya William Ruto pamoja na Cleophas Malala kuweza kutaka kuwepo na 3 deputy party leaders ndani ya chama cha UDA ni kwamba Rigathi Gachagua anataka 2032 aweze kupewa flag bearer wa chama cha UDA, na endapo watakuwa watatu itakuwa ni vigumu yeye aweze kupewa ile flag bearer. Kitu kingine cha tatu ambacho kiliweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kukataa notion hii ya 3 deputy party leaders ni kuwa ukiweza kuangalia 2022 Rigathi Gachagua aliweza kuwaambia watu wa Mlima Kenya kwamba chama cha UDA ni chama cha watu wa Mlima Kenya, tukiwa tunasaidiana na William Ruto. Endapo sasa hawa 3 deputy party leaders wangekuweko, mpenzi mtazamaji, Rigathi Gachagua angekosa umaarufu ndani ya chama cha UDA, na watu wa mlima aswa wale ambao ni wabunge wangemuuliza, ulituambia kwamba hapa ndani ya chama cha UDA chama ni cha Mount Kenya, ushawishi wako uko wapi kipindi ambapo mnagawanyana mamlaka na 3 deputy party leaders? So kitu hicho Rigathi GACHAGUA ameweza kupingana nacho kabisa. Kipindi ambacho ameweza ama kipindi ambapo ameweza kupingana nacho kabisa. Sasa chama cha UDA wameweza kuamua kuwepo na party leader, deputy party leader mmoja na 2 assistant deputy party leader ambao hapo awali Rais William Ruto alikuwa amependekeza kwamba wawe deputy party leaders. So endapo kama watakuwa ni Musalia Mudavadi pamoja na Musalia na Moses Wetangula, watakuwa chini ya Rigathi GACHAGUA. Lakini je, ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya William Ruto kuweza kuogopa Rigathi GACHAGUA na kuamua kwamba nafasi ya deputy party leader iwe mtu mmoja? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo, tafadhali na kuomba kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Ukishafanya hivyo, vile vile tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 ingekuwa ni vizuri tuweze kujua mkoa wako. Reason number 1 ambayo imeweza kumfanya Rais William Ruto kuweza kukua humbled na Rigathi GACHAGUA. Kumbuka kwamba Rigathi GACHAGUA ndiye alikuwa na wasukuma viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kukataa kuwepo na 3 deputy party leaders is because William Ruto ameweza kuogopa endapo ataweza kuwateua watu watatu kuwa deputy party leaders 2027 chama cha UDA huenda kikaweza kugawanyika, Mount Kenya waweze kuunda chama chao kipindi cha uchaguzi. Ukitaka kuamini hilo, kuna huyu gavana wa Nyeri ambaye ni Bwana Mutahi Kahiga aliweza kupingana kabisa na William Ruto hatua yake ya kutaka kuwepo na 3 deputy party leaders. Akamwambia hivi, kipindi cha kampeni za mwaka 2022 uliweza kutuambia kwamba Mount Kenya sisi ni watu wa maana, tukaweza kukupigia kura tukiwa tunajua kwamba chama cha UDA kiko na party leader and then deputy party leader ambaye ni Rigathi GACHAGUA. Sasa hivi inatokea wapi unataka kuweza kuunda 3 deputy party leaders? Kumaanisha unataka kuweza kupunguza ushawishi wa Rigathi GACHAGUA ndani ya chama cha UDA. Wakaweza kumwambia kwamba endapo utaendelea na huu mchakato wa kuweza kuunda 3 deputy party leaders, 2027 tutaunda chama chetu. William Ruto ameweza kuangalia hivi, ameogopa kwamba Mlima Kenya ndiyo iliweza kumpea kura nyingi katika uchaguzi uliopita. Endapo Mlima Kenya wataweza kuunda chama chao, kumaanisha William Ruto hatakuwa na usemi ndani ya chama cha UDA. Italazimika aende kuwapembeleza wana Mlima Kenya na chama chao sasa waingie ndani ya chama cha UDA na waweze kuunda coalition mpya, ili wale viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya waende wapembeleze wananchi upande wa Mlima Kenya wampigie William Ruto kura. So Bwana Ruto ameweza kupiga darubini vizuri na amegundua kwamba 2027 nahitaji Rigathi GACHAGUA, nahitaji Mlima Kenya. So lazima niweze kumsikiliza kile ambacho anataka. Na akaamua kwamba Moses Wetangula akina Musalia Mudavadi, nyinyi mnapaswa kuwa chini ya Rigathi GACHAGUA. Tumeweza kuelewana mpaka hapo. Kumbuka kwamba hata tangia Musalia Mudavadi alipoweza kuteuliwa kama Prime Cabinet Secretary, paliweza kukuwepo na ugomvi hapa na pale, mara wakisema kwamba Musalia Mudavadi anafanya kazi ya Rigathi GACHAGUA hapa na pale. So William Ruto ameweza kuogopa viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, wale ambao waliweza kutishia kwamba huenda wakaweza kuunda chama chao kuweza kuhakikisha kwamba watagombea nacho Ama wataweza kutumia kama bargaining point, bargaining development point 2027. I don't know what is your take. That is my take. Until next time, I'm Mr. Eagle Ezra. Bye bye.